Aliyekuwa karani wa halmashauri ya manispaa ya Ol Kalou, marehemu Julius Macharia Kahia, imeomba serikali ya kaunti ya Nyandarua na serikali kuu kuingilia kati mzozo wa ardhi inayopatikana na uwanja unaoendelea kujengwa wa Ol Kalou. Familia hiyo inadai kuwa sehemu ya ardhi yao imevamiwa na wanakandarasi wa mradi huo licha ya kupewa amri na mahakama inayozuia kuingiliwa kwa mali hiyo. Sasa familia inataka mipaka ya ardhi hiyo iwekwe wazi na kutiwa alama ili kuondoa mzozo huu.
Simama ni shamba ya mzee. Mzee alituacha 2005 na tumefanya kila kitu, tumepata lease document. Na sasa juzi juzi tuliona watu walijenga stadium wameanza kuingia side yetu na they know where the beacon is. Tukaenda kotini tukapata court order. Right now hawajaobey hiyo court order. Right now we are talking, sahii tunaongea sahii wameshaingia kwa side yetu. Sasa mimi nauliza serikali, tafadhali mkuje mtuonyeshe boundary yetu iko wapi, kwa juu sisi tunajua mahali beacon iko.
Julius Macharia akatupatia tufanye kazi ya garage, lakini sasa mi naona nataka kujenga petrol station na kuna wengine naona wakijenga stadium, sijui kama wanagusa kwa kina Macharia. Tunataka sasa wajue, tujue ndio wakuja waoneshane kwao ni wapi, na serikali iingilie iangalie.